Anatamani hivyo, anatamani watu wanapoingia mahali hapa, wanaposema tunamwabudu Mungu, wanaposema ninaenda kanisani siku ya leo nikakutane na Mungu, cha kwanza anapoingia anakutana na uwepo, anakutana na ushindi, anakutana na kufunguliwa, anakutana moyo wake kujaa amani, anajikuta anamfurahia Bwana, anajikuta anamtukuza Mungu. Wakati wa sifa tu anakuta magonjwa yanaondoka. Oh, haleluya! Maana ipo nguvu ya Roho inayetembea mahali hapa, haitabaki hivyo. Tunatamani tuone iwe endelevu. Mungu awabariki kwa maono haya. Kiukweli mmetupa wivu. Amina. Tunaendelea na semina yetu ya hizo siku 21, ongezeko kusababisha nguvu ya Mungu. Haleluya. Ongezeko ya nguvu ya Mungu katika kanisa letu la PHAMT la mahali hapa Kikuyu, si eti? Lakini tunatamani iwe PHAMT ya taifa zima Tanzania. Haleluya. Amina. Basi tunaendelea na nguvu za Roho Mtakatifu. Kama unaendelea kuandika hivi, Roho Mtakatifu humgawia kazi kila mtu aliyempokea. Kwa hiyo tumempokea Roho Mtakatifu, tunataka tuone udhihirisho wa ile nguvu ya Roho Mtakatifu tuliyepokea. Roho Mtakatifu anaposhuka ndani mwa mtu anampa kazi ya kufanya. Haleluya. Sio kuomba tu kanisani, sio kunena kwa lugha, hapana. Roho Mtakatifu anaposhuka ndani mwako, maana yake anakupa kazi, matunda yanaonekana, matunda ya kupokea ile nguvu yanakwenda kuonekana ndani mwako. Maana yake kama ulikuwa ni muombaji, matunda yanakwenda kuonekana. Maana yake hutulii tena, hautakaa tena, maana yake ile nguvu inakupa kazi ya kufanya. Haleluya. Kama ulikuwa ni mhubiri, hautatulia tena. Kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa kwanza haujamleta hata mshirika, haujamshuhudia hata mtu hata kumwambia habari za Yesu. Hapana. Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako inakusababisha wewe unapotembea, kama vile mimi najifunza kwa hawa jamaa wanayeuza urembo. Jamaa anakaaga hivi, yeye anapokaa anaangalia macho ya watu, akiona mtu anayekazia kazia tu kuangalia urembo wake, kakusogezea hapo. Yaani anaangalia macho hata mkiwa wengi, ila akishajua huyu mtu hapana anakazia kazia jicho tu, anakusogezea. Ili uangalie vizuri. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupa kazi. Haleluya. Unapotembea anakupa kazi. Kama ni mhubiri, unajikuta ghafla umemshuhudia mtu, umempeleka kwa Yesu, umemwambia habari njema. Kama ni muombeaji, unashangaa unatembea, unawaombea watu wanafunguliwa, kwa sababu ipo ndani mwako, kazi ipo inachemka, wala hautatulia. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 hadi mstari ule wa 43. Amen.
Amina. Matendo ya Mitume 10:38 hadi 43, maandiko yanasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Petro akisimama kwa ujasiri. Biblia inasema Petro akafungua kinywa chake, ukianza kuanzia ile mstari wa 34. Petro akasimama akafungua kinywa chake kwa ujasiri akisema habari za Yesu wa Nazareti. Haleluya.
Akaanza kusimulia kwa namna gani Yesu wa Nazareti huyu ambaye watu walimsulubisha, walimuona ni Yesu wa kawaida, walimuona tu ni mtu wa kawaida. Lakini Petro anasimama mahali hapa baada ya kuipokea ile nguvu, akaanza kusema kwa habari ya kwamba Yesu, kumbe nimeamini ya kwamba Mungu hana upendeleo, Mungu anampokea kila moja yeye ambaye amemwamini, hata kwa mataifa. Maana kwa Yesu Kristo, maana ilikuja kwa wana wa Israeli, lakini sasa imesambaa injili, inahubiriwa hata kwa watu wa mataifa. Haleluya. Lakini anasimulia kwa habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambayo Mungu amempaka mafuta na roho ya Bwana iko juu yake. Baada ya ile nguvu ilipomjilia Yesu, akaanza kutembea huku na huku, anaenda huku, leo wanamsikia Yesu yupo huku anaponya, maana anazunguka huku na huku, anasema akiwaponya watu na akiwafungua watu walioonelewa na ibilisi, watu walioonelewa na mapepo. Ndio maana ukisoma anasema alipovukia ile ng'ambo ya Wagerasi, alimkuta mtu aliyekuwepo makaburini amekaa muda mrefu akiwa amefungwa na minyororo. Yesu alipokutana naye akamwamuru yule pepo, akawaambia, enyi pepo ondokeni. Wale wakatoka wakaingia kwenye nguruwe, yule mtu akawa huru. Hiyo ndiyo kazi ya Roho. Maana yake Roho wa Mungu anaposhuka kwenye maisha ya mwanadamu aliyemkubali Yesu, yeye humpa kazi, hakupi kutulia. Maana wapo watu wanayefungwa, wapo watu wanaoonelewa, wapo watu ambao magonjwa yamefinyilia, lakini kwa sababu Roho wa Bwana anapokuwa juu yako hautatulia. Haleluya! Maana yake utamwambia mtu habari za ukombozi, habari za uhuru, habari za kufunguliwa, habari za amani. Maana Yesu Kristo yeye ni mfalme wa amani, anagawa amani mahali hapana amani, anagawa ushindi mahali tumaini halipo, anagawa. Mungu ni mwaminifu, anakupa kazi. Kama ni mwimbaji anapewa kazi, anaimba kama hataimba tena. Sio waimbaji wale wanafika wakati anaimba tu kwa sababu yani, imefika wakati watu sasa hivi wanaimba kwa kutaka. Unaimba katika roho na kweli. Roho wa Mungu anashuka. Haleluya! Kwenye sifa Mungu anashuka. Kwenye sifa Mungu anahudumia kanisa. Kwenye sifa Mungu anatembea. Haleluya! Nilikuwa najifunza wakati wana wa Israeli wanalia, mfalme Jehoshaphat analia. Mungu akamwambia unalilia nini? Akamtumia kijana mmoja akatabiri, akasema unalilia nini mfalme? Waambie wana wa Israeli watulie, vita sio yenu, vita ni ya Bwana. Mwambie tu awapange watu wenye sauti ya ustadi, wakasimame mbele ya jeshi, wakasimame. Kisha sikiza, hawajaambia wabebe silaha. Kawaambia wanapojipanga waanze kuimba kwa sauti za ushujaa, waanze kumwimbia Bwana kwa sauti zilizonyoka. Oh, Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote, Yesu anaweza yote. Anamaanisha kule jamaa wa Amori wanatokea hapu, wanageukia na wenye pu, wanageukia pu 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 pu, wenzenu wanaburudika tu, Yesu anaweza. Kwa hiyo kumpitia sifa Mungu anahudumia. Haleluya! Kuna watu wanaingia humu ni wagonjwa, lakini kupitia sifa unasikia hakika nimepona. Haleluya! Tunatamani tumuone Mungu kwa viwango vya juu. Roho Mtakatifu sio anaingia ndani mwako tu akae bure, anaingia akupe kazi ya kufanya. Na wewe kila moja, juzi nilikuwa nauliza watu hivi, kuna mtu ambaye hajui kazi yake? Kuna mtu kabisa ndani mwake hajisikii chochote? Eti baba, eti kweli inawezekana? Yaani kabisa mimi nipo kanisani, lakini mimi hapa tu kazi yangu tu mimi kwenda kanisani na kutoa sadaka narudi. Kweli hujisikii kitu chochote, hujihisi. Mimi natamani kuimba. Wakati mwingine kuna mwalimu mmoja aliwahi kunifundisha, nilikamata sana. Alisema kila mtu ana huduma, na wakati mwingine unapotaka kuipalilia huduma yako ikue, anasema wakati mwingine unakuta mtu kama ana huduma ya uimbaji, unakuta hata kama amekaa jikoni unakuta tu Yesu anaweza yu, lakini haimbi mdomoni, anaimba rohoni, anaimba rohoni, anaimba, yani unakuta anachemka rohoni. Akitaka kuimba mdomoni unapwaya, inaimba rohoni, inaimba rohoni, akitaka kuimba huku inapwaya. Akasema omba hapo hapo, hata kama upo jikoni omba, hata kama unatembea unakuta unaimba, ombea huduma yako, maana ndiyo iliyopo. Haleluya! Hasa sisi wahubiri, unashangaa unatembea kabisa mpaka unakuta unanyosha mikono. Oh, unashtukia. Yaani kiukweli unajikuta kabisa kama vile hutamani hata ukutane na mtu.
Lakini ukitaka kuongea mdomoni unafanyaje? Unafurahi. Lakini ukitulia unakuta ndani ya roho unaona kabisa mpaka unaombea wagonjwa, viwete wanatembea. Oh, Yesu anaweza, anatenda. Ukitaka kuongea huku inapuraya. Akasema ombea huduma yako. Mungu unakuta anatamani, yani anatamani anapofika kanisani, anatamani aone mazingira yamekaa vizuri. Yani yamekaa vizuri, yani ndiyo furaha yake. Viti vimekaa vizuri, nakwambia huku kwenye vyombo vimekaa vizuri. Yani anajisikia amani. Yani anapoingia, anaposafisha, anapofanya hivyo, anajisikia amani. Hiyo ndiyo huduma yako. Haleluya. Mwingine nakwambia bila kuingia kwenye maombi kuombea kanisa. Yani bila kuingia kwenye maombi kuombea watu, hajisikii. Yaani hajisikii raha, yani unakuta tu anatamani, yani natamani siku moja nifunge tu niombe niombe mpaka nione nguvu ya Mungu inashuka ndani ya kanisa. Hiyo ndio huduma yako. Kwa hiyo Roho anaposhuka anatamani aone hizo huduma zinafanya kazi. Haleluya. Hizo kazi zinainuka, zinaanza kuonekana kwa matunda. Watu wanaanza kushuhudia, wanasema mama fulani yeye ni mfariji, hata kama kuna mambo yamekushinda yeye muite tu. Yeye akiingia mahali hapo anaongea maneno yake. Mungu amemjalia hekima kwa sababu ameijua huduma yake na yeye ameiombea. Mungu anaiinua, anaipaka mafuta. Kuna mtu mwingine ukimpa akasuluhishe mgogoro na kwambia ndiye anaongeza tatizo juu ya tatizo. Mimi nakwambia, ukimwambia nenda, kuna watu wamefarakana, hebu nenda kawapatanishe. Hey, anaenda kuongeza tatizo juu ya tatizo. Maana anachokiangalia pale, sijui fulani atanielewaje, sijui fulani atanielewaje. Kwa hiyo anachokifanya ni kuboronga tu, pa pa pa, anayafunikiza. Lakini mtu ambaye Mungu amempa huduma yake automatic, hakika hana upendeleo, ananyoka kama ilivyo, na Mungu humsaidia roho wa mtu kupona. Lakini haya yote yanasababishwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Yeye hutugaia kila moja kadiri ya kazi aliyonayo. Hayo ndiyo matunda yanaanza kuonekana ndani ya kanisa. Tunasaidiana, mwingine ni mguu, mwingine ni mkono, mwingine ni kichwa, mwingine ni macho. Haleluya. Mimi sioni, lakini mwingine anaona. Mimi siwezi kwenda, lakini mwingine anakwenda. Kwa hiyo unapoona mimi ninaenda, ninatembea, ninasogea, mwingine anaokota. Haleluya. Mwingine ananena. Ndivyo inavyotakiwa, kila mmoja asimame kwa nafasi ya Bwana aliyempa. Tunatamani tuone viwango vya tofauti tofauti kanisani, na kila mmoja yupo kwa ajili ya mwingine, kila mmoja amekaa kwa sababu ya mwingine. Jicho anajivuna kwa sababu anajua nikiona kitu mguu anakwenda kuchukua, anampenda mguu. Wewe sikiliza, juzi nilikuwa nafanya kazi fulani, kimti fulani kikanipiga kwenye jicho, pa hivi hapa. Hey, nienda kutafuta kivuli kulala, machozi yanatiririka, eti kajicho tu kamepigwa pafu, nikakuta mwili lote machozi yanatoka. Kiungo kimoja tena, alafu nikajaribu nikajikaza, nikabinya lenyewe, si linauma lenyewe, nikabinya ili nifanye kazi. We subutu. Haleluya, amina. Hebu ukasome kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza. Tunatamani tumuone Mungu kwa viwango vya juu. Tunatamani Mungu atumie watumishi wake walioko mahali hapa. Mungu amekuandaa sio kwa bahati mbaya, na uko mahali hapa kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu. Na ninaamini hakuna mtu aliyeokoka ambaye Bwana hajampa kazi. Pendwa, nakwambia ipo huduma ndani mwako, lazima uichochee mwenyewe. Mwambie Bwana nitie nguvu, mwambie Bwana niinue. Haleluya. Soma hiyo Isaya 61 mstari wa kwanza.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Amina.
Amina. Kwa hiyo Roho wa Bwana anapokaa juu yako, amekutia mafuta, anatamani aone kila moja mahali alipopewa afanye sawasawa na Mungu anavyotaka. Kuna watu wamevunjika moyo, kuna watu wamekatishwa tamaa, kuna watu wapo kwenye magereza, wamefungwa na magereza ya dunia, dunia imewafunga. Unakuta mtu anatamani angalau aifurahie amani. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, Ameajiriwa kwenye kampuni fulani. Sasa tukamkuta, yaani siku ile tulipomkuta, yaani ni bibi bibi, unamsalimia shikamoo, marhaba, anaumwa taiti. Tukaongea naye, tukamwambia mama, bibi, unamkubali Yesu? Yesu anaweza yote. Akasema niko tayari kumpokea Yesu. Tukamuongoza sala toba, tukamuombea, tukamwambia sasa tunaenda kumwomba Mungu siku tatu, tunarudi mahali hapa, tunakuja kukuombea tena. Tukaenda tukaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, tukamaliza maombi yetu, tukarudi kwake. Yesu ni mwaminifu. Yaani ile siku tu ya kubandikwa sala ya toba, pa! Tunakutana nako kamekuwa kabindi, hata kusema shikamoo tena imeishia njiani. Kumbe ni mdogo. Pepo alimuonea. Alionelewa na mapepo. Afya yake ikadumaa, imepauka, imepoteza sifa, ngozi yake imesinyaa, haina maana tena, kama ni bibi, kumbe sio bibi. Tukamwambia, tukaomba naye siku ile, akajikuta amefunguliwa, akasema niko, yani sasa niko vizuri. Ni mtu mwenye pesa, ana pesa zake za kutosha, lakini amekaa miaka 3 yote, amezunguka kila mahali, ameenda hospitali zote kwa kutumia pesa yake, imeshindikana. Akarudi kuja kuishi tu nyumbani, angalau asubiri hiyo siku ifike. Akakutana na mwanaume wa wanaume Yesu. Haleluya! Yesu akatupa kazi, tukatembea mtaa kwa mtaa, tukamkuta yupo, tukamwambia mpokee Yesu. Naye Yesu akafanya operation, akarejesha nyama yake ikakaa sawa sawa, akamtumaini Mungu aliye hai, mpaka sasa ni mzima. Haleluya! Tukamwambia una miaka mingapi? Anasema nina miaka 3 kama miwili hivi, sijaenda kazini. Maana nilipokuwa naumwa nilikuwa naenda narudi naenda, sasa imefika wakati sasa homa ikanibana, nikakaa miaka 2 siendi kazini. Tukamwambia kwa hiyo unaipenda kazi yako? Akasema naipenda. Tukamwambia sasa tunamuomba Yesu huyu huyu aliyekuponya afya yako. Tukaomba tukaomba tukaomba, tukamwambia nenda. Alipoenda kwenye bosi wa kampuni, alikuwa ni mzungu, alipomuona tu kule mbali alimfukuzia huko huko getini, toka, sikutaki, toka, umekaa muda mrefu. Akaondoka, anakuja analia machozi. Tukamwambia kwani nini? Yesu amesemaje? Mmeniambia naenda kupata kazi. Sasa huyo si mzungu, subiri. Tukaomba, tukamwambia rudi tena. Haleluya. Aliporudi yule mzungu alipomuona, yeye ndiyo wa kwanza kumlaki, akaenda kumkumbatia. Haleluya. Yesu anaweza. Yesu akikupa kazi hashindwi jambo lolote. Manake walioonewa, walioteseka, Yesu akikupa nguvu unaenda kuomba na magonjwa yanaondoka, baraka zitakuwa juu yao, watamfurahia Bwana. Akapokelewa, akafurahiwa na yule mzungu, akapewa kusimamia kazi yake. Alikuwa yeye anasimamia kuna haya magari makubwa ya kubeba mafuta kupeleka huko Mbeya, sijui wapi kusambaza. Sasa akaambia sasa kuanzia leo utasimama hapo kwenye sheli, kwenye kisima cha mafuta. Alipewa kitengo kingine. Sasa cha ajabu, kuna watu walimfanyia mambo kwenye ulimwengu wa roho, ndio waliyemchomoa pale. Walipomuona amerudi akasema, he, huyu mama amerudi. Wakaanza kutetemeka. Sasa cha kwanza Mungu akafanya hivi. Yule jamaa aliyofika mwenye kampuni akamwambia, bwana, daftari lako hili hapa, nampa huyu hapa akague. Unaona? Yaani anachukua daftari lako anampa huyu akague, na wewe hey, yule jamaa akamfuata mama, mama tafadhali tafadhali, naomba mama punguza makali basi, naomba tengeneza. Akasema mimi ninafanya kama nilivyoagizwa. Nanyoka, nimepewa kazi, Mungu ameniponya na amenirudisha kazini, halafu nianze kufanya uongo tena? Ninanyoka kwa hesabu. Mama kanyoka hivyo hivyo kupeleka, anakuta makosa jamaa, ma ex tu, pesa imepigwa chini, yote iko wapi? Kaondoka mama kawa na kazi mbili. Haleluya! Yesu ni mbabe Bwana. Yesu akiamuru ameamuru. Mahali anapopita Yesu yote yanawezekana. Yule mama mpaka leo amepata kazi yake, ana maisha mazuri pamoja na afya, na Yesu juu yake. Yesu anatembea na yeye. Kwa hiyo Yesu anakupa kazi. Watu wameonelewa, Hivi mkifikiri tusingetembea yule mama angefunguliwa? Si angebaki na magonjwa yale yale? Si angebaki na mateso yale yale? Lakini sababu ni wewe, tembea. Tunatamani tuone kanisa la Mungu linasimama kwa hali mpya. Watu kila moja yuko bize kwa nafasi yake. Kila moja yuko bize kwenye huduma yake. Kila moja yuko bize kwenye wito wake. Kila moja yuko bize mahali alipo. Nakwambia kila moja hataki kuiacha nafasi yake. Anatamani amuone Mungu akimtumia kwa viwango. Praise, tumwabudu Mungu. Karibu tumwabudu Mungu ili kila moja amwambie Roho, shuka ndani yangu, nipe kazi za kufanya. Kama ipo shoka ambayo imechomoka, natamani nione sasa inaelea, ili niokote ifanye kazi, niirudishie kwenye mpini wake, ili nianze kufanya kazi. Ninachotaka nirudi na mti kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana. Ninachotaka nirudi na mti kwa ajili ya kuijenga nyumba ya Bwana. Umepewa kujenga kanisa kwa namna ya huduma ya unabii. Wewe umepewa huduma ya walimu. Wewe umepewa huduma ya maombi. Bwana anatamani akuone unarejea kwenye huduma yako. Mwambie Bwana, nirejeshe ile chuma iliyochomoka, ikarejee tena, ikaelee, niinue, niokote Bwana, nirejeshe mahali pake. Ninachotaka nirudi na mti, nataka nirudi na mti, nataka nikaijenge nyumba ya Mungu. Haleluya. Karibu praise kwa kuabudu.
Ninasema
Pendwa, tamani usijifananishe na mtu mwingine.
ndio, nitasema
Usijifananishe na mtu mwingine, hapana. Wewe mwenyewe peke yako umeitwa na huduma hiyo umepewa, isimamie, shirikishe Bwana.
ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio.
Oh.
Mwambie Bwana ninasema ndio. Ninasema, nasema ndio Bwana. Nasema ndio. Ninasema ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ninasema Mungu ninakusihi kwa mamlaka ya jina la Yesu, usituache kutulia e Bwana, usituache kutulia jemedari, usituache kutulia e Bwana.
Yote nabeba Yehova Shama, achilia nguvu ya kumweka huru kuanzia sasa, awe huru mbali na vifungo vya mapepo, asisumbuliwe tena mapepo ya kila aina ya mababu na